Sherehe maalum tumeona tuiandae ili wananchi wapate kuelewa kwamba na sisi tunaungana na mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Sote tunaelewa kwamba jinsi Zanzibar ilivyopiga hatua kubwa ya kimaendeleo katika sekta zote. Tukiangalia katika ujenzi wa majengo, tukiangalia ujenzi wa barabara na miundombinu, lakini hasusan jambo ambalo inatugusa zaidi ni swala la michezo hapa visiwani. Nachukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na tumpigie makofi kwa yeye mwenyewe kutoa kipaumbele kwenye michezo hapa visiwani. Sote ni shuhuda, kila ukenda, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, Unguja na Pemba, viwanja vya michezo vimeshamiri. Kwa hii ni fursa maalum Mheshimiwa Rais ametupa sisi Wazanzibari wa Tanzania kuweza kuwa pia ni wanamichezo wazuri sana. Lakini pia nachukua fursa hii ya kipekee kuwashukuru na kuanza kumshukuru Waziri wa Uwekezaji na kazi hapa Zanzibar, Mheshimiwa Sharif, lakini pia Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni, kwa wao wawili hawa kwa kushirikiana kuleta kwanza watalii, lakini pia kuleta michezo katika visiwa vyetu na kushaijisha na kutupa kila fursa ya kuweza kuendeleza. Tukiangalia masuala ya michezo visiwani inasaidia sana ukiunganisha na utalii. Kuna jambo moja ambalo muhimu sote tunaelewa kwamba kuna golf tourism event leo, lakini pia kuna swala ambalo la muhimu ni swala la watalii na michezo au tourism and sports. Kwa hivyo hiyo ina faida kubwa kwa sote hapa visiwani. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, ningechukua fursa fupi tu kueleza swala la golf hapa visiwani. Kabla sijaelezea golf hapa visiwani, nataka tufahamu kwamba golf ilianza mwaka 1457 nchini Scotland, ndipo golf ilipoibuka. Na golf ni mchezo gani? Nafikiri waandishi wa habari mmewaona wageni wetu ambao wapo hapo walikuwa wanacheza mchezo wa golf. Golf wanatumia vijiti au fimbo, lakini lengo ni kulenga ule mpira uingie katika zile shimo zilizowekwa. Kwa hivyo kwa kuanzia ilianza Scotland, lakini kwa hapa Afrika ilianza mwaka 1885 nchini South Africa, Cape Town, South Africa. Lakini baadaye mwaka 1890 Zanzibar golf ilianza. 1890, nafikiri wengi hapa hatujazaliwa. Na sote ni shuhuda, pale Maisara kulikuwa na klabu inaitwa Golf Club. Na golf Zanzibar ni nchi pekee hapa visiwani katika East and Central Africa States tulikuwa na mchezo wa golf. Na walikuwa walioanzisha ni Waingereza. Waingereza, na walikuwa na jengo lao pale pale Maisara. Kuna jengo ambayo baadaye ikawa ni Road Funds ambayo imevunjwa ikajengwa upya, jengo moja nzuri sana ambayo sasa ipo chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hivyo tulikuwa sisi ni waanzilishi kwa nchi ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo lazima tujigambe. Zanzibar, kwa Zanzibar hapa mwaka 2015 ndipo tulianza golf Sea Cliff, na kwa kujigamba tunaweza kusema ni golf ya pekee yake hapa visiwani katika hoteli zote. Kwa leo tuna furaha kubwa kusema kwamba tunayo golf hapa visiwani, lakini pia tunapokea wageni wengi wa nchi mbalimbali ya kimataifa: Italy, Sweden, Marekani, Uingereza, South Africa, Kenya, Tanzania, pamoja na sisi wenyewe Wazanzibari. Kwa hivyo ni faraja na ni fursa kubwa ambayo kipekee wageni kuja just kwa golf, kutembelea na kucheza golf kisiwani. Lakini hapa Zanzibar sasa golf inazidi kukua, na katika ukuaji wake utakuta wazalendo pia wamekuwa na hamu ya kuweza kusoma na kucheza mchezo huu wa golf. Tuna wazalendo wapo wanacheza mchezo huu, wengine wanatoka Tanzania bara, lakini wengine ni Wazanzibari ambao wana fursa na wanacheza mchezo huu. Kwa kusema haya, nataka nitamke rasmi kwamba Seacliff imeandaa taratibu maalum ambayo wananchi wa Zanzibar watapewa fursa ya kujiunga na kusomeshwa bure. Na mimi nashauri na tulishauriana wenzangu hasa wataalamu wa golf, ni vyema tupate wanafunzi chipukizi kuanzia miaka 6 mpaka 18. Unajua bado kipindi kile ule ujana wako unaweza kupenda na kucheza jinsi unavyoweza kuwa mtaalamu kwa baadaye. Kwa hivyo hiyo naitamka rasmi, na kuanzia sasa wananchi ambao wanataka kujifunza, milango yetu iko wazi, na mtaonana na golf manager ndugu Sofia ili yeye ataorodhesha majina na kupanga ratiba maalum ya kuweza kuwafunza golf. Ndugu wananchi, tukiuliza swala nini maana ya kucheza golf? Kwanza kabisa michezo yote, hata ukitembea kwa miguu ni mchezo, inakusaidia kimwili na kiafya. Lakini golf kwa njia pekee ni mchezo ambayo inaweza kukuza na kusaidia katika masuala mengi hasa kiafya. Kwanza, we mwenye kiakili unakuwa na utulivu wa kiakili, kwa sababu unapocheza na mpira inabidi akili yako itulie, lakini unapolenga ndipo unapata mafanikio. Kwa hivyo ile akili yako na utulivu inakupa lengo la kulenga pahala ili ufanikiwe. Kwa hiyo pale wenyewe unajijenga kuweza kuwa na mafanikio katika mchezo, lakini tukitafsiri vingine hata katika maisha. La pili, katika ujenzi wa afya, inasaidia sana kujenga mwili wako, moyo katika kupumua, utembeaji wa damu, lakini kikubwa zaidi kupunguza uzito. Yule ambaye pengine atakuja hapa na kilo 80 au 90 akicheza golf kwa wiki anaweza katoka hapa ashafika kilo 70. Na wanasema kiwango ambacho unatumia na nguvu kwa kucheza golf inakata mafuta kwa wingi zaidi kisayansi. Na pia wanasema kwa kucheza shimo 9 ambayo ndio ipo hapa, kwa kuzunguka na kutafakari katika njia kuweza kutembea na mpira, unaweza ukatembea kilomita 5 mpaka 8 kwa siku moja, huku akili yako ikiwa imechangamka na kuweza kupata malengo na kulenga wapi unapotaka kupata mafanikio. Kwa hiyo mchezo huu ni fursa ya kusaidia wananchi, mtu mmoja peke yake au jamii kiafya. Lakini kwa nchi ina faida kubwa sana. Moja, inakuza uchumi, kwa sababu wageni wakija, bila shaka hoteli inapata mapato, lakini serikali pia inapata mapato. Lakini la pili, kama tunazungumza kwamba tunakuza sports tourism katika visiwa vyetu, ambayo hiyo ni neno ambayo hata Mheshimiwa Rais analitamka sana, sports tourism, ambayo ni michezo na utalii, au utalii michezo. Lakini la tatu ambayo ni muhimu sana kwamba tunapeperusha bendera ya Zanzibar duniani, kwamba Zanzibar kuna michezo ya golf na tunatambulika. Kwa hivyo kidunia pia tunatambulika. Kwa hivyo utakuta golf ni mchezo mmoja muhimu sana kwa nchi na kwa mtu binafsi. Kwa kuwa leo ni siku ya sherehe, mimi singependelea kuzungumza sana, lakini nataka nichukue fursa hii kutamka rasmi kwamba leo tarehe 12 Januari 2026 tumezindua rasmi mchezo huu wa Mapinduzi Golf Tournament.
Golf Day today. I would like to extend my thanks to the regional government as well as to The Ministry of Tourism for their ongoing support to our course and supporting the golf in Zanzibar with us here, as well as the local community who is helping us a lot to achieve what we are set out to do. The golf course here, as much as it is an asset to the hotel and helps us to address more quite an interesting segment, guest segment, the golfers internationally. It is also an asset to Zanzibar itself, for marketing, for just looking at new segments to attract people to come to Zanzibar. And golf is an international language. It is one of the fastest growing sports still in the world, and playing in a location as we have it here, nestled between the coastal vegetation and the Indian Ocean, it is a beautiful course to play. And where can you play a round of golf in the morning and spend the afternoon in the spa or by the pool, or have a nice evening round, enjoy the sunset on the golf course. It's really beautiful. So it is adding to all what we do in Zanzibar and to the whole product Zanzibar. And as much as it's an advantage for us at Sea Cliff here.
Kama mnavyojua, Sea Cliff ndio kiwanja cha golf peke yake hapa Zanzibar. Na kwa sasa hivi tunafurahia kuona Wazanzibari wamejitokeza kwa wingi sana. Wanacheza mchezo huu. Tuna wachezaji wa kiume, tuna wachezaji wa kike na pia tuna wachezaji watoto ambao ni wanafunzi na majirani zetu. Tunafurahi sana pia kwa kuwa kampuni nyingi sana Zanzibar wameungana nasi kwenye kudhamini mchezo wa golf. Kila Jumamosi tunafanya mashindano makubwa ambao tunapata wachezaji kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha na kutoka nchi mbalimbali. Na siku ya leo, siku ya mazinduzi golf tournament, tunafurahi kuwa mmekuwa pamoja nasi, na kwa leo tuna wachezaji pia ambao wametoka hoteli zingine, tuna wachezaji ambao wametoka Italy, kuna wachezaji wametoka Ufaransa na tuna wachezaji ambao wametoka Kenya na Dar es Salaam.
Napenda kuwakaribisha Wazanzibari. Nimeanza kufundisha watoto kuanzia miaka 6 mpaka 18, lakini tutapendelea wale watoto ambao wanaenda shule. Tunafundisha Jumamosi na Jumapili. Tunakaribisha majirani na wale wanasoma international school, shule za kawaida, iwe Jumamosi na Jumapili tu. Tunafanya hivyo vipindi kufundisha watoto, tunataka sababu umri huo ni bora zaidi kwa mtoto akiwa mdogo, akifika akicheza miaka 10 tu ashakuwa mchezaji mzuri. Tunatafuta wachezaji wa timu ya taifa. Kila club Tanzania inaangalia kupata hata kuchangia wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze wazawa Wazanzibari kuja kucheza michezo ya golf kila weekend. Waje wamuone golf manager, warejista majina yao. Mimi nitaendelea kuwa train kila Jumamosi na Jumapili. Najua baada ya miaka 5 mbele, 6, 7 tutapata wachezaji wa timu ya taifa watatuwakilisha kimataifa pia.
Very happy to be here. I'm honored to be the captain of the golf club, and I would like to take this opportunity to invite everybody to come and join the club, to come and enjoy this beautiful golf course, this beautiful landscape here at Sea Cliff Resorts. And the golf club is open to everybody, to residents, tourists, families, experienced golfer or beginners, kids, seniors. Everybody's welcome. Come and have a good time with us. And next time at the next Mapinduzi Golf Tournament, please be here.
Hii mchezo wasifikirie ni mchezo ya gharama kubwa sana, waone kama locals hawezi kuja. Mnaweza kuja, hata si lazima uwe member kwanza, unaweza kodi golf club na ukuje ujifunze hapa, kwa sababu alivyosema Bwana Tizo kwamba hapa ni mchezo ambao inaweza patia watu wetu fursa sana, si tu kwa sababu ya mambo ya afya, lakini pia inaweza kuwa ni ajira, kwa sababu ukiona duniani hakuna mchezo duniani ambao inaweza kulipa watu zaidi kuliko golf. Wale the biggest sports duniani ambao wanalipwa pesa nyingi sana ni wachezaji wa golf, na mtu yeyote anaweza cheza, alivyosema professional wetu kwamba watoto wanaweza anza kutoka miaka 6. Kwa ukianza mapema ndo unajua vizuri, by the time ukishafika miaka 18 na Unaweza kuwa international professional player, na kwa hivyo inawapatia watu fursa wazawa pamoja na tourism. Lakini pia serikali imepatia fursa katika sera ya utalii kwamba wa Zanzibar iweze kupata wale watalii ambao ni high value, wanaita high value tourism, ambao wanaweza kuja walete hela nyingi hapa. Na golf ni nchi nyingine, Uingereza, Amerika, sehemu zingine duniani, kwamba hii mchezo ni gharama kubwa sana huko, lakini hapa wakija wanaweza kuja, unaweza pata wale tourism ambao wanatumia hela nyingi, na hii itawapatia fursa pia kuwavutia zaidi kuja hapa.